Khatib Said Haji ni mbunge mstaafu wa jimbo la Konde Pemba. Nipo hapa leo kukamilisha tendo la kihistoria, tendo ambalo tumekuwa tukilisubiri kwa muda mrefu baada ya maamuzi yaliyofanywa na mahakama ya kumkabidhi chama kile Profesa Lipumba, maamuzi ambayo kwa kweli kwetu sisi tuliyaona ni maamuzi yalikuwa ni ya kionevu na hatukuridhika nayo. Kuanzia muda huo tulikuwa tumebaki pale kutimiza masharti ya kimkataba ya bunge na kuendelea kuwawakilisha wananchi wetu kwa kipindi cha miaka 5. Lakini muda wote tulikuwa tuko katika chama cha CUF kimuonekano, lakini roho yetu tayari ilikuwa imehamia ACT. Na kitizama chama hiki cha ACT Wazalendo kama ndio chama mbadala. Yaani ukiangalia vyama vya siasa Tanzania, ukiacha chama tawala, chama ambacho ni tumaini la Watanzania kwa sasa ni ACT pekee. Kwa nini nasema hivyo? Ni chama kilichojipambanua kutokuwa chama tegemezi wala chama kujipendekeza. Kwenye ACT sijaona dalili za viongozi wake kujipendekeza kwa chama tawala kwa madhumuni yao na malengo yao binafsi. Na kiangalia chama cha ACT kama ni chama mkombozi sahihi na chama kilichokuja wakati mwafaka katika kuivusha taifa la Tanzania kufikia malengo ambayo Watanzania wengi wanatarajia, malengo ya kiuchumi, malengo ya kisiasa na malengo ya kijamii. Kwa hiyo chama cha ACT kwangu mimi nahisi ni kombozi wa Tanzania. Kwanza niseme wazi, mimi ukiniuliza imani yangu, ninaamini toka umeanza mfumo wa vyama vingi katika nchi ya Tanzania, chama cha CUF hakikuwahi kushindwa hata uchaguzi mmoja. Na hii bahati nzuri tunakaa, CCM ni marafiki zetu, ni wengi tu, tunakaa tunapokuwa mazungumzo ya kawaida wanasema ni kweli Zanzibar hawajawahi kushinda. Kinachofanyika muda wote inakuwa ni kitendo cha wizi wa kura. Na niseme katika tendo baya ulimwenguni na duniani ni kitendo cha wizi wa kura. Ukicheza na kura unacheza na roho za wananchi. Kwa hivyo ninaamini mpaka sasa hatuna imani na tume iliyopo, lakini nakubaliana na uamuzi wa viongozi wetu kwamba tutashiriki uchaguzi katika hali yoyote itakayokuwa. Hili jambo ni la maana sana kwa sababu ukisusia shamba unaacha nguruwe kumaliza mahindi yote. Tunaona athari za kususia hata kama hakuna haki, lakini naamini Wazanzibari wameelewa nini kinafanyika, na kila dhiki inapoendelea ishara mafanikio iko karibu kufikiwa. Kwa hiyo kadri wanavyofanya watawala wa Zanzibar kuhakikisha chama hiki kipya hakitapata madaraka, lakini mwamko wa Zanzibar, sisi tumaini letu liko kwa wananchi, haliko kwa bunduki wala pawa ya dola. Matumaini ya chama hiki ni kwa wananchi, na wananchi wakiamua, wakisema sasa tunaamua, basi hakuna cha kuwazuia. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa pamoja na tume isiyokubalika, lakini tutapambana katika hali hiyo, na inshallah naamini Mwenyezi Mungu atavunja hila za hawa wanaoendelea kudhulumu. Haijawahi kutokea mwaka ambao walisema CCM watashindwa, lakini haijawahi kutokea ambao CCM wamewahi kushinda kihalali. Kwa hivyo hayo ni matamshi ya kawaida tu, hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yamo. Lakini niseme tu kwamba Zanzibar chini ya katiba tulionayo ni nchi ya kidemokrasia na ni nchi ambayo inafuata katiba. Kwenye katiba ya nchi hakuna hilo tamshi kama lazima kiongozi awe na nasaba, anataka kuchaguliwa awe na nasaba kwa wazazi wake labda wamepitia katika uongozi. Hilo haliko. Na kama ilitokea ni hapo ilipotokea. Lakini ninaamini Zanzibar sio nchi ya kisultani kwamba mfalme akiondoka mtoto wake awe na nafasi kubwa ya kushika uongozi. Nadhani Balozi Amani engejitafakari matamshi yake ya kusema hivyo, kwa sababu sifa moja pia Mzanzibari kuchaguliwa kwa rais ni lazima awe Mzanzibari wa kuzaliwa. Tukienda kwenye asili zaidi na zaidi tunaweza kuja kujikuta tunaweza kumjibu balozi, lakini kuna wengine ambao wanajielewa, watoto wa marehemu Karume, ambao hatupendi kuingia deeply katika kuwajibu, lakini nadhani ajitafakari na matamshi yake. Si matamshi halali katika utawala wa Zanzibar na wala hayana nafasi. Na yoyote anayedhani labda kwa kutumia nembo ya baba yake ndio itasafirisha, hiyo nasema asahau kabisa. Mimi nadhani siwezi kusemea mengi kuhusu Chama cha Mapinduzi na utaratibu wao, lakini nadhani hata wao wanaelewa hilo. Kwa hiyo Balozi Karume, hayo ni maneno ya kujifurahisha tu, tuache muendelee kujifurahisha.